Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wote mnaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, basi endeleeni kufuatilia ndugu zangu chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani kuna mambo mazuri zaidi ya haya tunayoyaona hapa yatatujia na yatakuja kupitia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, na itakuwa neema na itakuwa ni heri zaidi pale mtakapoendelea kufuatilia darasa zetu nyingine kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Na kuna mambo mengi sana au faida nyingi tutakazozipata kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Bila shaka tunaona kuna dawa mbele yetu hapo. Dawa hizi nitazifafanua moja moja ili tuweze kuendelea kupata faida tofauti tofauti, tuweze kupata faida mbalimbali. Insha Allah nitazifafanua kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia ili tuweze kupata faida na kuweza kujikamua kwa baadhi ya matatizo yanayotukabili insha Allah. Hapa kuna dawa nyingi na nitazifafanua zote. Nitazifafanua kwa weledi mkubwa ili tuweze kufahamu na kuweza kujua kila dawa inahusika na nini. Kuna dawa ya mapenzi hapa, kuna dawa ya mivuto, kuna dawa ya kinga, kuna dawa ya uzazi kwa akina mama, lakini kuna dawa ya vuaza. Dawa hii ya mvuaza ni ile dawa ambayo unaweza ukatumia vuaza hili kupita mahali popote bila kuulizwa, bila kuonekana. Kwa hiyo nitazifafanua kiujumla kwa ufasaha zaidi insha Allah, na nitameonyesha dawa moja moja, ni dawa ipi, upite vipi, ni dawa ipi, ufanye vipi. Hii itakuwa ni faida kwa upande wetu sote insha Allah. Na pia jambo jingine naloiomba ndugu zangu mnaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwanza usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii, lakini usiache kulike na kucomment ili kuweza kuendelea kupata darasa nyingine na faida mbalimbali zitakazotujia insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Moja kwa moja nielekee kwenye darasa letu hili, lakini kabla sijafika mbali katika video yetu hii au kuelekea katika darasa letu hili tunaoliona hapa, nakumbusha tena kwa wale wote wenye mawasiliano insha Allah watanitafuta kupitia namba zinazoonekana hapo 0716214812 au 0622124812. Hapa tunaanza na dawa hii ndugu zangu, dawa hii mnaoiona ndugu zangu mnaofuatilia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Kuna mizizi tunaiona hapa vipande vipande, na hizi dawa tutajiuliza ni dawa ya nini au ni mti gani? Mti huu ni dawa. Dawa hii inatumika kwenye masuala ya wakina mama. Dawa hii inatumika kwenye masuala ya wakina mama. Dawa hii inatumika kwenye masuala ya wanawake. Kwanza, dawa hii inatibu machango ya wanawake kiujumla. Inatibu machango na yale matumbo yanayowasumbua mara kwa mara. Lakini dawa hii pia inatibu masuala ya uzazi. Kama mwanamke anakuwa anasumbuliwa na masuala ya kizazi, uzazi, basi insha Allah tutakapotumia dawa hii kwa taratibu ambazo nitakazokuelekeza mimi, inaweza ikasaidia na inasaidia uzazi. Inaweza kasaidia uzazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na inasaidia uzazi kwa sababu wengi waliotumia hii basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika matatizo ya uzazi wamefaulu na wamefanikiwa. Kwa hiyo dawa hii inatumika katika masuala ya uzazi, lakini dawa hii inatumika kwenye machango yote, mwanamke yoyote mwenye kusumbuliwa na tumbo, siku zake hazieleweki na kadhalika, basi tumia dawa hii insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Utapata majibu ya haraka. Na dawa hii sio mpaka madawa ya kihospitali yenye kuumiza. Dawa hii inakuwa na usahihi na uzuri zaidi kwenye kutumia, kwa sababu inakuwa haina madhara katika mwili. Kwa hiyo dawa hii inaingia kwenye masuala ya uzazi. Lakini pia turudi kwenye dawa hii hapa. Hii dawa sijaifungua, nimehifadhi. Hii ni dawa ya zongo. Dawa ya zongo. Haya ni mavumba ambao ni mti ambao unakuwa unatengenezwa ili kuweza kuua zile sihiri ambazo unazofanyiwa za zongo, kuvimbishwa tumbo na kadhalika. Basi dawa hii ni dawa ya zongo. Kwa wale wenye kufahamu zongo au kwa yule aliyokuwa karogwa tumboni, insha Allah na itakuwa ni rahisi kuelewa kwenye upande huo wa zongo. Lakini dawa hii hapa nayo pia sijaifungua kutokana na uhalisia wake na ukali wake. Hii dawa iliyomo humu, hii ni mavumba au ni dawa tuseme ni miti ambayo imetengenezwa na ikawa dawa. Dawa hii ni ya kuua sihiri mwilini. Kwa mtu yoyote aliyologwa na kufanyiwa uchawi katika mwili, basi dawa hii ndo kiboko. Dawa hii ndo kiboko, inamtibu haraka na kutoa uchawi mwilini na kuua kila jambo baya iliyopo katika mwili wake, katika sihiri zote alizofanyiwa. Kwa hiyo dawa hii ni ya kuua machezo, uchawi na sihiri kiujumla, inaagua moja kwa moja dawa hii. Hii dawa ni nzuri sana kwa wale wenye kuchezwa chezewa, wenye kurogwa insha Allah. Lakini kuna dawa hii hapa. Hii dawa tunaiona hapa, hii ni dawa ambayo nadhani mmeiona. Hii dawa hii dawa ni kuhusu masuala ya kinga. Kuna namna yake inatumika na kuwa na kutengeneza juu ya masuala ya kinga, na yenyewe huu ni mti, ni ile miti inayotumika kwa masuala ya kinga, basi ukatengenezwa yakawa mavumba haya. Basi dawa hii tukishaitengeneza kwa namna hii, basi yule yoyote ambaye anahitaji kinga tunamfanyia visomo, kisha tunambandika na dawa hii. Kuna namna yake ya kutumia dawa hii ili kuifanya iweze kuwa kinga. Kwa hiyo hii dawa ni ya kinga. Huu ni mti maalumu ambao unakuwa unatengenezwa, unakuwa ni kinga baada ya hapo katika kutumika insha Allah. Lakini pia turudi kwenye dawa yetu hii hapa. Hii dawa hii unayoiona, hii dawa hii. Hii dawa kiboko sana. Hii dawa kiboko, na ukisikia masuala ya mvuaza, vuaza vuaza, basi dawa ndo hii hapa. Hii dawa ni ya vuaza zingalima. Zingalima dawa hii. Umeona hivi vidubwasha hivi? Hivi vidubwasha kuna namna ambayo nakuwa na itengeneza, alafu sasa ndo tunakuwa tunapata majibu. Hivi hii ni mivuaza hii. Vuaza hizi. Hii dawa ni kiboko na ni hatari, kwa sababu ukisema ni hatari, hii dawa unaweza hata ukasafiri kutoka nchi hii kwenda nchi hii, hata kama kuna ubaya, kuna uadui, kuna mambo mengi ambayo unakuwa unakabiliwa nayo, au umebeba vitu vyako vya thamani, hali ya kuwa unaona kuwa inaweza ikawa ni madhara kujulikana au kuonekana, basi unaweza ukatumia dawa hii. Ni namna yake nikikuelekeza na nikakufanyia tiba hii, basi nikakukabidhi dawa hii, unapita na kwenda mahala popote pasipo kuonekana wala pasipo kujulikana. Basi yoyote tu atakaye kuona atakuwa na dua na kutokufanya au kuchukulia maamuzi yoyote kupitia dawa hii. Hii ni vuaza kali sana. Hii yote hii ni vuaza kali sana. Kwa dawa hii inatumika kama vuaza. Hii pahala popote unaweza ukapita ukaingia pasipo kuonekana kupitia vuaza hili. Kwa vuaza hili ni kali sana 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 sana. Hii inaitwa zingazima. Ukawazime fulani na fulani, zingazima ukawazime wote wale. Nahitaji moja mbili tatu, basi unapitia vuaza hili, insha Allah utaona we mwenyewe ni maajabu. Lakini namalizia na dawa ya mwisho. Hii dawa tunaoiona hapa ndugu zangu, nadhani mtaona kama ni dawa tofauti. Hapana, hii dawa ni zile zile dawa zetu zile kama kawaida. Hizi ni dawa za mivuto, dawa ya mivuto. Hii dawa unayoiona hii ni ya kuchoma hii. Hii dawa ni ya mivuto, ndio ile miti yetu ile, mvuti, mvutiwa, mvuto ukamvute, mvuti, mvutiwa, nivutiwe mimi na kila mtu.
Mvuto, ukamvute na fulani. Kwa hiyo dawa hii inaingia kwenye masuala ya mvuto, lakini hii hapa inakuwa ni ya kuchoma. Hii ni ya kuchoma, alafu kuna hii hapa inakuwa ni ya kuoga na kadhalika. Dawa hii inakuwa ni ya kuoga, ukantoe nuksi, basi unachanganya na habati nuksi, inakutoa nuksi, vifungo, balaa, nuksi, mikosi, alafu inakuwa wewe ni mvuto kila mahala, pahala popote, aidha iwe katika ofisi, iwe katika mashughuli yetu na makazi yetu, iwe kwa mwanamke kwa mwanaume, basi ukaitumia dawa hiyo, inakuwa pia ni mvuto kwa ajili ya kwenda kuvuta. Nadhani tumeiona, nadhani tumeuona mvuto huu. Huu ni mvuto ambao ni hatari sana, na hii ndio hii kinga ambayo tunaizungumzia, na hii hapa ni ule mti ambao tunaokuwa tunauzungumzia. Alafu na hii hapa ni ile dawa ya zongo, na hii hapa ni ile dawa ya kuua sihiri, uchawi, pamoja na hii hapa, hii ni dawa ya kuhusu akina mama, masuala ya tumbo, uzazi na kadhalika. Kwa hiyo insha Allah nadhani hapo tumeeleweka katika darasa letu hili, lakini kuna darasa ambalo zuri sana litakuja kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Insha Allah, naombeni ndugu zangu mnaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii, lakini usiache kulike na kucomment. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata faida nyingi za darasa nyingine zinazoendelea kuja katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana ndugu zangu mnaofuatilia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu.